Yaani maji yote akipiga deki akitoka huko yote anasukumia mtaroni. Takataka zake zote zote anaingiza mtaroni. Tena ametuharibia eneo, ametuharibia barabara yetu.
Tusamehe.
Sasa tumfanyeje?
Kumhurumia tu, mwambie bana, msamehe.
Tumuhurumie? Tutahurumia wangapi?
Tumeona leo moja.
Kwamba alikuwa hajui.
Kujua hoja.
Na wewe hapa kwake unahudhuria.
Wewe usiulize hayo mengine.
Akiongea wakati anakagua miundombinu ya barabara katika mtaa wa Lisaboni manispaa ya Songea, barabara ambayo ipo chini ya wakala barabara vijijini na mijini TARURA, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas amesema miundombinu ya barabara ni mizuri, lakini changamoto ipo kwa wananchi ambao wanaishi pembezoni mwa barabara, wamekuwa wakiweka uchafu katika mitaro ya kupitisha maji, hivyo amewataka wananchi wa kuweka utaratibu wa kusafisha mitaro hiyo, huku akimtaka mkurugenzi wa manispaa ya Songea kutoa elimu ya usafi wa mazingira kwa wananchi wa manispaa hiyo kabla ya kuwachukulia hatua ya kuadhibu wananchi ambao watasababisha uchafu katika mitaro hiyo.
Kupitia kwa wale hawa nao watajifunza. Kwa hiyo afisa mazingira atoe elimu ya watu kufanya usafi kwenye maeneo yao. Lakini tuanzishe program, tusiwe na ile ya usafi wa kila mwezi. Hii ni manispaa sasa. Yaani tuone namna bora ya kufanya usafi kila wiki. Ha? Kila wiki, sio lazima watu wachelewe kufanya biashara zao, la hasha. Kuanzia saa 12, saa 11 tunapita tunasafisha hii. Na mnaweza mkapanga siku moja tukapita kwenye mitaro humu tukasafisha, ili tufundishe watu kwamba wanatakiwa wafanye usafi kabla mjaanza kuchukua hatua za kuadhibu. Kishamfundisha akaelewa, adhabu zitaishi. Ila usikae tu mkurugenzi ukafikiria unakoswa hela. Tunataka usafi zaidi.
Katika ziara hiyo ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma kukagua miundombinu ya barabara katika manispaa ya Songea, kuna baadhi ya maeneo wananchi wamefanya usafi katika mitaro hiyo, hali iliyomfanya mkuu wa mkoa kuwapongeza wananchi ambao wamefanya usafi kwenye mitaro. Na hapa wananchi wanaelezea sababu ya kujitolea kufanya usafi, huku akimwomba mkuu wa mkoa apate sehemu ya kuhifadhia taka na alama za barabarani ili kupunguza ajali katika eneo hilo.
Ni desturi yangu kufagia humu asubuhi na kufagia mtaroni. Kwa hiyo nawasia kina mama wenzangu na wao wanafagia mitaro, kwa sababu hata huku nilishawaelekezaga kwamba wafagie mtaro, lakini hawakutaka kufagia.
Tunaomba tutengewe sehemu ya kumwaga takataka, sababu wengi wapo tumejenga tu nyumba tu imekaa, hakuna sehemu ya kuchimba mashimo ya taka. Kwa hiyo tunasumbuka na taka, tunazizagaza ovyo ovyo. Tunaomba tutengewe sehemu ya kumwaga taka ili wanawake tuonyeshe usafi. Angalia barabara inavyochafuka, ni kwa sababu hakuna sehemu ya kumwaga taka.
Nataka kidhibiti cha kizingiti cha watu wapite vizuri. Maana pikipiki zinatembea ovyo hapa. Zinaua hata mambwa, zinaua watu, wanaumia watoto. Hasara tunapata sisi wazazi.
Akitoa majibu ya maombi ya wananchi kuhusu sehemu kuhifadhia taka, Dr. Frederick Sagamiko ambaye ni mkurugenzi wa manispaa ya Songea amesema manispaa itaunda kikundi cha kuzoa taka katika mtaa wa Lisaboni, lakini wananchi watatakiwa kuchangia kidogo gharama za kuzoa taka.
Tuonane na serikali ya mtaa, tutaunda vikundi vya vijana wetu, tutaweka utaratibu wa namna ya kuchangia kidogo sana kwenye taka, kwa sababu kwenye mipango miji kutenga eneo ndani katikati ya mpango mji kwa ajili ya kumwaga taka, tutatengeneza tatizo jingine. Kwa hiyo tutakuwa na utaratibu, mchukue taka, mtaweka kwenye mifuko, vijana watapita, watachukua, ili tuhakikishe katika maeneo yetu yanaendelea kuwa safi.
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Newton Endaenda.